Surat As-Sajda imeteremka Makka. Sura hii iliteremka baada ya Surat Al-Mu'minun. Nayo imekusanya mazungumzo juu ya kuteremshwa kitabu na umuhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuumbwa mbingu na ardhi na shani yake mtukufu katika kupanga na kumlea na kumwendeleza kumuumba mwanadamu, na maneno ya wenye kukanya kufufuliwa na jawabu ya kuwajibu na hali ya wakosefu, siku ya hisabu na msimamo wa waumini wakati zinapotajwa aya, na kubainisha malipo ya waumini na waovu, na kuteremshiwa Musa alayhisalam Taurat, na vipi alivyoamili Mwenyezi Mungu wana wa Israeli, na kuwaelekeza makafiri wa Makka wazingatie walivyoangamia waliowatangulia, na kuwataka watazame kwa macho yao ili waamini kufufuliwa. Na sura imetaja vipi hao makafiri walivyoifanyia kejeli siku ya ushindi na jawabu waliopewa. Na lengo muhimu la sura hii ni kuelekeza nadhari kwenye ishara za ulimwengu ulivyoumbwa na mazungumzo juu ya kufufuliwa na jawabu za kuwarudi hao wanaokanya kufufuliwa na kuwaelekeza makafiri wazingatie maangamizo yaliyowasibu waliowatangulia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alif Lam Mim.
Alif Lam Mim.
Tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin.
Huu ni mteremsho wa kitabu kisichokuwa na shaka yoyote kinachotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
Am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun.
Au wanasema amekizua, bali hichi ni kweli iliyotoka kwa Mola wako mlezi ili uwaonye watu wasiofikiwa na mwonyaji kabla yako, huenda wakaongoka.
Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na viliomo baina yao kwa siku sita, na akatawala kwenye kiti cha enzi. Nyinyi hamna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu. Basi je, hamkumbuki?
Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun.
Anapitisha mambo yote yaliyo baina mbingu na ardhi, kisha yanapanda kwake kwa siku ambayo kipimo chake ni miaka 1000 kwa mnavyohesabu nyinyi.
Dhalika alimul ghaibi wash-shahadati al-azizur rahim.
Huyu ndiye mwenye kuyajua yasiyoonekana na yanayoonekana, mwenye nguvu, mwenye kurehemu.
Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin.
Ambaye ametengeneza vizuri umbo la kila kitu na akaanzisha kumuumba mtu kwa udongo.
Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin.
Na kisha kajalia uzao wake utokane na kizazi cha maji madhaifu.
Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun.
Kisha akamtengeneza na akampulizia roho yake na akakujalieni kusikia na kuona na nyoyo za kufahamu. Ni uchache mnavyoshukuru.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Nao husema tutapokwisha potea chini ya ardhi ni kweli tutarudishwa katika umbo jipya, bali wao wanakanusha kwamba watakutana na Mola wao mlezi.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Sema, atakufisheni malaika wa mauti aliyewakilishwa juu yenu, kisha mtarejeshwa kwa Mola wenu mlezi.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Na ungeliwaona wakosefu wanavyoinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao mlezi. Mola wetu mlezi, tumeshaona na tumeshasikia. Turejeshe tukatende mema, kwani hakika sisi tumekwisha kuwa na yakini sasa.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Na lau tungelitaka tungempa kila mtu uongofu wake, lakini imekwisha kuwa kauli toka kwangu. Kwa yakini itaijaza Jahannam kwa wote hawa majini na watu.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Basi onjeni kwa vile mlivyousahau mkutano wa siku yenu hii, na sisi hakika tunakusahauni. Basi onjeni adhabu ya milele kwa yale mliokuwa mkiyatenda.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Hakika wanaoziamini aya zetu ni hao tu ambao wakikumbushwa hizo, basi wao huanguka kusujudu na humsabih Mola wao mlezi kwa kumhimidi, nao hawajivuni.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Mbavu zao zinaachana na vitanda kwa kumwomba Mola wao mlezi kwa hofu na kutumaini, na hutoa kutokana tulivyowaruzuku.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Nafsi yoyote haijui waliofichiwa katika hayo yanayofurahisha macho ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ati aliyemuumini atakuwa sawa na aliyempotovu? Hawawi sawa.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Ama walioamini na wakatenda mema watakuwa nazo bustani za makazi mazuri, ndiyo pa kufikia kwa waliokuwa wakiyatenda.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Na ama wale waliotenda uovu, basi makazi yao ni motoni. Kila wakitaka kutoka humo watarudishwa humo humo. Na wataambiwa, onjeni adhabu ya moto ambayo mliokuwa mkikanusha.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Na tutawaonjesha adhabu hafifu kabla ya adhabu kubwa. Huenda labda watarejea.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayekumbushwa kwa ishara za Mola wake mlezi kisha akazikataa? Hakika sisi tutajilipiza kwa wakosefu.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Hakika sisi tulikwisha mpa Musa kitabu, basi usiwe na shaka kuwa kakipokea, na tukakifanya kuwa ni uongofu kwa wana wa Israeli.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Na tukawafanya miongoni mwao waongozi wanaoongoa watu kwa amri yetu waliposubiri na wakawa na yakini na ishara zetu.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Hakika Mola wako mlezi ndiye atakayefafanua baina yao siku ya kiyama katika waliokuwa wakihitalifiana.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Je, haijawabainikia kwamba kaumu ngapi tuliziangamiza kabla yao, nao wanapita katika maskani zao hizo? Hakika katika hayo zipo ishara. Basi je, hawasikii?
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Je, hawaoni ya kwamba tunayapeleka maji kwenye ardhi kavu, kisha kwayo tunaitoa mimea wanayokula wanyama wao na wao wenyewe? Je, hawaoni?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Wanasema, ushindi huu ni lini kama mnasema kweli?
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Sema, siku ya ushindi, wale waliokufuru imani yao haitawafaa kitu, wala wao hawatapewa muhula.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Basi wapuuze, nawe ngoja, hakika wao wanangoja.